Kumtumia yule jamani kudhihirisha dhahiri kwamba mimi na mwana, yani mimi mwana ndo nampiga vijembe haswa. Unajua alichokifanya Harmonize ni kama ile unasema mtoto labda amezaliwa na mama, alafu labda amepata mafanikio kidogo, sasa analinga. Sio, umenielewa? Yaani anavimba, mwisho wa siku anakuja kumjibu mamake, yaani ungechelewa kidogo tu ningekuzaa. Kabla hakushuti video alitakiwa awaulize watu. Na hata kama amewauliza watu wake wa karibu aangalie sana. Kwani Diamond alisha kumtaja Harmonize kwenye ngoma yake?
Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, as usual, siku zote wakati tunakuletea zile story ambazo zina make headline. Moja kati ya nyimbo ambayo inafanya vizuri sana sasa hizi ni ya Harmonize ambayo imesimama kama ushamba. Kwa sasa iko namba 1 on trending hapa Tanzania, lakini pia Kenya iko namba 1. Sasa kuna stories zilikuwa zinazungumzwa sana kuhusiana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuishika trending pamoja na Zari. So niko na mkemia mkuu ambaye waga mara nyingi anatoa ule udadavuaji wa kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. E bana mkemia, mara ya mwisho tulizungumza na ukasema kwamba tuiache kwanza hii story ya Zari pamoja na Diamond Platnumz na hakuna mtu ambaye anaweza akaitoa trending, lakini tumemwona Harmonize ameweza kuonyesha kwamba pia ana ukubwa wake. Nataka uniambie una kipi cha kusema kuhusiana na hiki?
Ya, kwanza nimpe hongera Harmonize. Nilizungumza kwa maana, si umenielewa? Sio kama amemtoa Diamond Platnumz kwenye training, si umenielewa? Story ya Zari na Diamond bado ipo training mpaka sasa hivi. Si umenielewa? Kwa hiyo ukiangalia Harmonize ni ameachia ngoma ambayo hata yeye ana mashabiki zake ambao walitarajia kuna kitu ambacho kitakuja kutokea. Lakini nitazungumza kwa nini iko training. Iko training kwa sababu ukiangalia matukio ambayo yameimbwa mle ndani, kuna vitu ambavyo vinafanya ngoma iendelee kuwa training. Moja kati ya tukio ambalo linapostiwa sana, kipande ambacho amemzungumzia Diamond. Asingemweka Diamond Feki, watu tungekuwa tunajiuliza ni Simba gani ambaye ametajwa. Ni Simba mbugani ama ni Simba timu ama ni Simba yupi? Lakini alivyomuweka, alivyomesh Diamond Feki, ina maana kabisa dongo limeenda. Ndio maana unaona ni moja kati ya kipande ambacho kina trend kuanzia Instagram, kuanzia Facebook, YouTube. Yaani ni kipande ambacho kinaenda. Kwa hiyo kupitia kipande kile kimeifanya ngoma ya Ushamba ikawa kubwa. Yaani watu wakawa wanaifuatilia. Na ndio story. Yaani story mtu apigi kwamba sijui Uber imechelewesha gari, imechelewesha nini. Watu wanapopigia story ni sehemu ambapo Harmonize amemweka Diamond, ambaye ni Diamond Feki, na amempa ile dongo. Kila mtu amekuwa na maoni yake. Sijui umenielewa. Lakini ukisema Harmonize amekuja kuiua story ya Zari pamoja na Diamond, huo ni uongo. Bado watu wanazungumza. Diamond akifanya chochote sasa hivi itaendelea kuwa story. Sijui umenielewa. Diamond hajaachia ngoma. Diamond ki video cha dakika 5, ki video cha dakika 2 kinaenda kuwa trending. Sijui umenielewa. Ni yeye na familia yake, hajaachia ngoma. Umeona utofauti?
Nataka nikuulize hapo hapo nikazie. Unahisi kama Harmonize asingetumia ubunifu wa kumtumia yule jamaa ambaye anafanana na Diamond Platnumz, hii nyimbo yake ya Ushamba labda isingefika popote?
Inawezekana ingeenda, lakini isingeenda kama sasa hivi ambavyo ipo na kasi. Yeah, kwa hiyo ubunifu ambao ameufanya ni mzuri lakini pia ni mbaya.
Kwa nini?
Unajua Harmonize kuna unajua Harmonize ametoka kwa Diamond Platnumz. Sawa. Mimi huaga siku zote na washukuru watu ambao wamenionyesha njia. Yaani hata kama sasa hivi mimi ni nani, sawa? Sijui ni K Mziwanda, mimi sijakuwa tu K Mziwanda pasipo na watu. Sijui umenielewa, sina pesa sawa, na jina langu ambalo sio kubwa sana wala sio dogo sana, ambalo watu wanalifahamu, watu wananifuatilia na nini. Lakini mimi nina watu ambao wamenisupport, unajua, mpaka mimi nimefika hapa. Nataka nizungumze kwa nini hii ni mbaya kwa upande ambao wameutumia. Ni mbaya kwa sababu yeye binafsi leo tusingemfahamu Harmonize pasipokuwa Diamond. Inawezekana ni Mungu ambaye alipanga Harmonize na Diamond wakutane. Sijui umenielewa. Lakini sidhani kama Mungu amepanga Harmonize amlipe haya Diamond. Haijalishi kwamba Diamond wakati Harmonize anatoka WCB, Diamond alitaka pesa kiasi gani. Yaani haijalishi, lakini Diamond ndio mtu pekee ambaye Harmonize anatakiwa kumshukuru muda wote. Tuachane na Mungu kwa sababu Mungu alipanga wapatane, wakutane. Lakini Mungu huyo huyo alitaka hawa watu waishi pamoja. Diamond akamsaidia Harmonize. Sijui umenielewa? Yaani mimi katika kitu ambacho na kirespect kwenye maisha yangu ni mtu ambaye alichangia mimi kufika hapa nilipo.
Leo Harmonize ana mashabiki wengi, ana watu wengi, lakini je, kama Diamond asingemuona na kumsupport ingekuwaje? Leo tungemuona Harmonize? Tusingemuona. Kwa hiyo mshukuru sana mtu ambaye amekuonyesha njia, usimdharau kwa sababu tu unashindanishwa naye, unajiona uko level naye sawa na nini. No. Tujue kwamba Diamond ndio mtu ambaye sasa hivi watu wamejigawa kwamba tupo Konde Gang, tuko Wasafi. Diamond ndio mtu pekee ambaye amemsababisha Harmonize sasa hivi anasimama, anajiita jeshi. Why asimshukuru leo hii unamuita mtu ambaye amekusupport mshamba?
Hapo hapo Diamond pia kuna nyimbo zake za nyuma za mapenzi alikuwa anawaimbia vijembe wasichana ambao aliwahi kudate nao, au sio? Tunazifahamu. Mimi nataka niseme kwa maoni yangu mimi, labda ni ubunifu ambao pia Harmonize anautumia kama vile ambavyo tulizoea kumsikia Diamond Platnumz akiimba, tunajua kamwimbia Zari, tunajua kamwimbia Wema au Hamisa au Tanasha, tunaelewa kabisa kutokana na yale mafumbo. Hatuhisi kama pia Harmonize naye anatumia zile zile njia ambazo Diamond Platnumz aliwahi kuzitumia?
Unajua utofauti upo hivi, kama Harmonize angeiacha tu hii bila kumweka Diamond Feki, wala isingekuwa na shida. Sio, umenielewa? Wakati Diamond anamwimbia vijembe labda Hamisa Mobeto, hatujaona mtu ambaye amefanana na Hamisa. Waache tu watu wachanganye akili zao. Yaani mwache tu mtu ahisi, hii ngoma mbona kama kaimbo Hamisa. Ah, hamna, huu Tanasha. Yaani ilikuwa haina sababu ya kumtumia ule jamaa. Kumtumia ule jamaa ni kudhihirisha dhahiri kwamba mimi na mwana, yani mimi mwana ndo nampiga vijembe haswa. Mtu ambaye amekufanya leo unavimba, unatanua, una maisha, unajulikana, Tanzania wanakujua, watu wanakufuatilia na nini. Alafu leo unamuita mshamba. Hata kama Diamond akitoka na mwanamke lazima sawa. Lakini kuna vitu vingine usiweke mziki, vitu vingine weka tu binadamu. Fikiria, yani mimi leo ingekuwa sio Chibu kunishika mkono kuniambia pita hapa, pita hapa, pita hapa, ningekuwa wapi? Tufikirie na ubinadamu. Yaani huwezi kumuita mtu ambaye amekuonyesha hiyo njia mpaka leo unamuita mshamba. Yeye ndio mtu ambaye amechangia kwa asilimia kubwa ufike hapo ambapo umefika. Diamond alikuwa ana uhuru wa kuchukua watu wengi. Sijui umenielewa. Lakini nimwambie kitu kimoja Diamond, asivunjike moyo katika hili. Kitu ambacho kimetokea ni kitu ambacho kimeenda kuwatia hofu watu wengi. Napata picha kwamba si kila mtu hataki kumsaidia mtu, ila watu wanaogopa kuwasaidia watu. Unapomsaidia mtu mwisho wa siku madhara yake ni, unajua hicho kufanya Harmonize ni kama ile unasema mtoto labda amezaliwa na mama, alafu labda amepata mafanikio kidogo, sasa analinga. Sijui umenielewa? Yaani anavimba, mwisho wa siku anakuja kumjibu mamake, yaani ungechelewa kidogo tu ningekuzaa. Sijui umenielewa? Ndio hichi ambacho amekufanya Harmonize. Yeah.
Nataka nikazie hapa. Kipande ambacho ameonekana yule Diamond fake, kwa sababu pia inaonekana haijakaa vizuri kwa maoni yako, ni kipande ambacho mistari yake inasema hivi: hacha niligalagaze halina meno hilo simba zee, likishakula dem lazima litangaze. Huo ni ushamba, au sio? Kiheshima, umeelewa kama ulivyozungumza kwa mtu ambaye amekutoa, ina madhara gani?
Ina madhara mabaya sana. Unajua tulikuwa na msanii anaitwa Rich Mavoko, eh? Tulikuwa na msanii anaitwa nani yule? Kuku kapanda baskeli. Yeah, unajua Mr. Nice ni msanii mkubwa ambaye ni msanii wa kwanza kulipwa hela ndefu sana katika show. Lakini yuko wapi sasa hivi? Heshima ni kitu cha muhimu sana. Wacha niligaragaze, maana halina meno ili simbaze. Yaani sasa hivi anamgaragaza Diamond kwamba yeye ndio yuko juu zaidi ya Diamond. Kiheshima haiko poa sana. Kabla hakushuti video alitakiwa awaulize watu. Na hata kama amewauliza watu wake wa karibu aangalie sana. Haya ni maisha, kuna leo na kesho. Bro, mtu ambaye amekufanya Watanzania wakakujua, wakakuheshimu, wakakusupport, eti leo unasema acha nimgaragaze maana halina meno ili simba. Yaani maana yake humu, yani Diamond hakuwezi. Yaani mimi naona angetumia ustaarabu, asingemweka Diamond fake. Ni kitu kibaya sana. Mimi binafsi yangu kimeninyong'onyesha. Kimeninyong'onyesha kwa maana kwamba kuna watu wataogopa kuwasaidia watu sasa hivi. Si kila mtu ana roho mbaya kiasi hicho. Mimi napata picha, sio kila star kwamba anaringa, yani atamani kumuona Bongo Touch yule pale nimchukue nimweke hapa, lakini mtu anafikiria baada ya kumsaidia nini malipo yangu? Nini ambacho nitalipwa?
Pesa ambayo Harmonize amemlipa Diamond haifanani na wema ambao Diamond amemfanyia Harmonize. Pesa ambayo Harmonize kamlipa Diamond ya mikataba sijui na nini haifanani hata kwa theluthi kwa wema ambao amemfanyia Harmonize. Tusiwafanye watu wakajihisi kwamba tusiwape watu roho ngumu. Yaani mtu akifikiria kumsaidia mtu, mwisho wa siku mimi nitakuja kutukana kwa sababu tu una mafanikio fulani umeyapata, lakini jua hukuyapata hayo mafanikio bila mtu fulani ambao alikuwa nyuma yako, alikusupport, alikupambania. Diamond amewekeza kiasi gani kwa Harmonize? Unafikiri ile pesa ambayo imetajwa inakidhi pesa ambayo Diamond aliiwekeza? Alimbrand, watu wakamjua, alimpeleka huko akamfanyia hivi. Leo unakuja kusema mshamba, unakuja kumuita mshamba. Tusijisahau kama vijana. Hii ni game, naelewa. Na kuwa na competition sio kitu kibaya, kwa sababu unaleta chachu ya mziki, unafanya mziki uonekane kuwa. Diamond ni mtu ambaye anapenda kusupport watu. Mimi ni msii tu, yeye ni mtu safi. Asisikie unyonge kwa hichi ambacho kimetokea, asijisikie vibaya kwa hichi ambacho kimetokea, asiache kusupport watu, asiache kusaidia watu. Tusiwaone watu ni wabaya. Sisi ambao tunasapotiwa ndio tunawafanya watu wenyewe waogope kutusupport. Sasa unafikiri Diamond atataka kumsupport mtu mwingine au mtu mwingine ambaye ameona? Kwa sababu watu wengi ukiona maoni yao watu, mtu anasema mimi ndio maana sitaki kusaidia watu. Mtu ana hofu, mtu anaogopa, yeye ni kioo cha jamii, watu wanamtazama watu wengi sana. Story ambayo imeenda trending ni story, ni hicho kipande watu wamekuwa wakikidiscuss sana. Tusijisaulishe, huu ni mziki, lakini tukumbuke kuna mziki baada ya maisha. Kumbuka baada ya mziki, kumbuka ambapo wewe umetoka. Leo hii usingesimama ukaitwa jeshi ukawa na lebo pasipokuwa na huyo mtu ambaye unamuita wewe ni mshamba, mtu ambaye alikupambania, mtu ambaye alitumia nguvu yake, pesa yake kuwaelewesha Watanzania kwamba kuna msanii anaitwa fulani, mpokeeni kijana wenu, kiki za hapa na pale. Si umenielewa? Tusijisaulishe haya mafanikio yasitufanye tusahau sisi tulipotoka. Yeah.
Inaonekana kosa la Harmonize ni kuweza kumtumia mtu ambaye anafanana na Diamond Platnumz, hivyo ikasababisha watu wengi waamini kampa kijembe Diamond Platnumz. Unahisi nyimbo za aina hii, nyimbo za vijembe, zinaupeleka wapi mziki wetu?
Kuna muda zina upandisha kwa kiasi, kuna muda zinaushusha sana muziki. Tusiwe kama waimba taarabu. Unajua hizi nyimbo za vijembe ni za waimba taarabu. Hata kama unampiga mtu kijembe, usimpige mpaka mwenyewe huyu jamaa mbona ameniimba mimi? Yaani tuachie sisi maswali. Yaani wewe toa tu kichwa cha habari, alafu sisi wenyewe tutaandika habari kwamba kichwa cha habari hichi kinamlenga Diamond, kinamlenga Alikiba, kinamlenga nani, kinamlenga nani. Lakini unapodhihirisha dhahiri kwamba kitu fulani kinamlenga mtu fulani, hiyo ni mbaya, haipandishi, inatushusha sana. Tunaonekana hatuna ngoma, hatuna utunzi mzuri zaidi ya vijembe na nini. Usipoimba ngoma fulani, unajua sasa hivi Harmonize bila Diamond huwezi kwenda. Sio, umenielewa eh? Yaani huwezi kutembea bila kumtaja Diamond kwenye ngoma yake. Kwani Diamond alisha kumtaja Harmonize kwenye ngoma yake? Labda vilikuwa sawa ni vijembe vilienda. Labda Simba babalao, hakuna mwingine kama Simba. Of course hakuna kama Simba. Yeah. Lakini kwa nini Diamond, kwani Harmonize afanani na watu wengi? Si yupo yule mtu ambaye, kwani Diamond asimtumie mtu ambaye anafanana na Harmonize kwa sababu kijembe kinamlenga yeye? Haina maana, haina sababu. Yaani sawa tuwe na beef, tuwe na competition. Sisi tunataka ile chachu ya muziki, hatutaki vijembe kama waimba taarabu. Sisi hatutaki. Tunataka ile competition. Unaona wenzetu wa Nigeria, ushawahi kumuona Davido kamwimba Wizkid? Never. Ndio maana wenzetu wako juu zaidi yetu. Tusifanye muziki ukaonekana kwamba ni wa kawaida. Sisi tuna wasanii wakali sana. Yaani Bongo tuna wasanii wakali, ukimchukua Diamond Platnumz, Alikiba, ukimchukua Harmonize, ukimchukua Rayvanny, ukimchukua Mr Blue, yaani wasanii wengi tunao, wakina Nandy, wakina Maua Sama. Sisi tuna wasanii wakali, wasanii wakali sana. Lakini hao wasanii wakali wenyewe hatujui, sijui kama wenyewe anajua anavyojitumia ama ni vipi. Lakini sasa hivi ili uende inavyosemekana lazima umtaje Diamond. Sasa tuachane na hizo. Kila mtu ale urefu wa kamba yake. Kila mtu aishi na mziki wake. Yeah.
Ungepata nafasi ya kuitizama video ya Ushamba ya Harmonize kabla haijatoka na ukapewa fursa ya kutoa mawazo, ungetoa mawazo gani?
Mawazo ningetoa ni kwamba asingemtumia yule jamaa. Angeiacha tu ile Simba la kizee na nini fresh, ingekuwa poa sana. Ni ngoma kali sana.
Juzi wakati tunafanya interview nilikwambia ni moja kati ya ngoma kali sana sana, na imeenda, yani Ushamba imeenda sawa sawa, lakini ningepewa hiyo nafasi nisingekubali amweke yule mshikaji, nisingekubali kabisa, kwa sababu ukitoa tu mziki kuna heshima jamaa anatakiwa muheshimu Diamond, si umenielewa? Kwa hiyo kumweka vile kama umemdhalilisha, umemwona jamaa mshamba, acha niligaragaze, yani binafsi nisingekubali kama mimi ningepewa hiyo nafasi. Ushamba ni ngoma kali, narudia tena, ni ngoma kali. Big shout sana kwa Haskana, mtu ambaye ameshoot hiyo video, ni video nzuri, quality, jinsi ambavyo imeshutiwa, mazingira na nini. Big shout kwake. Harmonize ni msanii mzuri, ni msanii mkubwa, ni msanii mkali, lakini asisahau wapi ambapo yeye ametoka, asidharau sehemu ambayo ameitoka, usidharau njia ambayo umepita ukaitukana. Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Ni mkubwa sawa, lakini yupo mtu ambaye amekufanya wewe umekuwa mkubwa. Tukiachana na Mungu ambaye alifanya kazi yake tu mkutane, lakini mtu ambaye alikusupport 100% mpaka sasa hivi watu wanakujua, wanakufuatilia, mpe heshima yake. Hata kama watu wanakufananisha na unahisi umemzidi, lakini kuna ile heshima. Sawa? Hata kama mama yako mzazi umemzidi au babako mzazi umemzidi pesa, jua ndio mtu ambaye amekuleta katika ulimwengu wa kidunia. Usimdharau, usifikie wakati ukasema yani wewe dingi, ingekuwa na uwezo mimi ningekuzaa, yani ungechelewa kidogo kwa sababu tu umemzidi pesa na nini na nini. No. Lakini Diamond, Harmonize hajamzidi Diamond kwa chochote kile. Kwa chochote hajamzidi, kwa mziki, kwa maendeleo, kwa chochote hajamzidi. Ila anapenda jinsi ambavyo ana struggle, anapambana. Lakini swala la kusahau ulipotoka ni baya zaidi ya. Yeah.
Sawa. Haya alikuwa ni maoni ya K Mziwanda, mkemia au sio, mkemia mkuu huyu ambaye amekuwa akitoa madini sana na watu wengi wanamkubali sana kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram, Facebook na Twitter, wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali. Tumalizie sasa ushauri wako kwa Harmonize lakini pia kwa industry nzima ya muziki.
Tufanyeni kazi. Tuacheni propaganda. Fanyeni kazi. Watu tunawapenda sana. Yaani si mashabiki tunawapenda sana. Of course mi namkubali Harmonize, japokuwa mi ni shabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz. Sijui umenielewa? Kumkubali Diamond sio kumchukia Harmonize. Kuna watu wana ushabiki maandazi sana. Eti kwa sababu wewe ni timu Wasafi, kwa sababu Harmonize amefanya kitu kizuri, kwa sababu tu yeye ni Wasafi, hawezi kumpa hongera yake. Mimi nampa congratulations kwake, anafanya kitu kizuri. Lakini mimi ni shabiki kindakindaki. Watu wafanye kazi jamani, watu wafanye kazi, watu wafanye mziki ambao utaenda kutufikisha kimataifa. Sijui umenielewa. Diamond anaipeperusha bendera vizuri sana. Juzi nimeona zile takwimu za vijana wa Afrika. Alikuwa Samatta, Diamond Platnumz alikuwepo, Joel yule alikuwepo. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani Diamond ni mkubwa zaidi ya bado yule ni Simba, si Simba tu, ni Simba mwenye vichwa saba, anaweza kuamua chochote. Sijui umenielewa? Kwa hiyo watu wafanye kazi jamani, watu wafanye kazi, kila mtu ampushi mwenzie kwa upande wake. Usifanye kitu ili umshushe mwingine aonekane ni dhaifu au aonekane si bora. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kufanya kitu ili wewe uonekane bora alafu umshushe mwingine. Hata Mungu hapendi. Fanya kitu ili uweze kupambania kitu chako. Yaani pambania ugali wako. Usifanye kitu ili umshushe mwingine, watu wamuone mwingine ni mpuuzi, mpumbavu. Hapana, maisha hayaendi hivyo. Maisha hayaendi hivyo. Kwa hiyo tufanye kazi, tuleteni madude jamani. Mwaka huu hata sijaona madude ambayo yana kashikashi, yani labda Kandasi ama Wasama. Ujue mwaka huu bwana hata alikuwa hata hamna vurugu. Corona nayo ilituharibia nini? Ya VPN na vitu vingine kama hivyo. So watu wafanye kazi jamani, sisi tuna appreciate sana kwenye industry yetu. Unajua, fanyeni kazi, tuacheni haya majungu majungu manini. Kikubwa usisahau ulipotoka, ndio cha msingi. Afu heshimu watu ambao wamekushika mkono mpaka leo hii wewe unajulikana. Mimi ni K Mziwanda, wewe ni Bongo Touch, wewe ni Harmonize. Wape heshima yao, haijalishi kwamba kuna kitu gani, lakini heshima ni kitu cha muhimu sana.